Dodoma ambao wapo nyumbani kwa Raha Stadium kule Manyara for the first time jana, mechi ya ligi kuu imepigwa pale. Wamepoteza back to back, wanaenda mechi ya away dhidi ya Dodoma jioni. Naiona Namungo ikiamka kutoka kwenye usingizi wa pona leo.
Unajua kwanza siamini kile ambacho kimeonekana kama kimefanyiwa maboresho hasa kwenye benchi la ufundi. Yaani sitaki kuamini kwamba michezo yote miwili ambayo wamepoteza changamoto ilikuwa ni kocha msaidizi mpaka ikaonekana kwamba Ngawina Ngawina aongezwe kwenye benchi la ufundi awe kama kocha msaidizi, kwa sababu msimu jana wakati wanafanya vizuri Nsajigwa alikuwepo, ndo alikuwa kama kocha msaidizi na baadhi ya makocha wengine wakuu ambao walipita kwenye klabu hiyo wakiwa kama sehemu ya benchi la ufundi. Lakini baada ya kuonekana Mwinyi Zahera amekuja pale kwenye timu kawa msaidizi wake Nsajigwa, mwisho wa siku inaonekana matokeo amekuja kumhukumu, amesogezwa kwenye kitengo kingine na baadaye kaonekana Ngawina Ngawina ameenda kama kocha msaidizi. Mimi naamini bado Namungo ana kazi kubwa sana ya kufanya, sio tu kwenye benchi la ufundi, hata kwenye timu kiujumla. Kwa namna ambavyo timu inacheza unaweza kuona kidogo kuna utofauti na misimu mingine yote, lakini naamini hii ni sehemu bado ya kuendelea kuona ni namna gani ambavyo hizi mechi za kwanza inakuwa sehemu ya darasa, ingawa mwisho wa siku ikionekana matokeo bado yanaendelea kuwa hivi hivi inaweza kuwa hatari zaidi kwa mwalimu Mwinyi Zahera, kwa sababu kwanza ni kama na profile yake inazidi kuchafuka kwa matokeo ambayo anayapata, lakini pili ni kama anaiwekea mazingira magumu timu, kwa sababu sidhani kama Namungo wamewahi kuanza kwa matokeo ya namna hii kwenye misimu yao yote, ingawa football inabadilika, lakini naamini bado ana kazi kubwa sana ya kufanya hasa kwenye kucreate nafasi. Hiki ambacho nakizungumza, Namungo anapata wakati mgumu sana. Fuatilia hata trend ya matokeo ambayo anayapata kuanzia msimu jana kwenye mechi 5 za mwisho au 3 za mwisho. Asilimia kubwa magoli wanaofunga ni penalty, wamepata penalty wamefunga, lakini tofauti na hapo ni ngumu sana. Lakini ingawa inaweza ikawa ni sehemu ya mbinu kwamba bwana sisi tuingie tu kwenye box ili mradi ikitokea foul yoyote tunaweza tukapata penalty. Angalia hata magoli ambayo wamepata kwenye mechi zilizopita hizi ambazo wameanza msimu huu wa ligi.
Okay. Okay, anyway. Dodoma Jiji dhidi ya Namungo, Singida Black Stars dhidi ya KMC. Mechi zote ni saa 10 kamili jioni.